Wa kahawa kutoka kiwanda cha Kaguru Cooperative Society Iimenti Kusini, kaunti ya Meru wametaka wahusishwe na kupigwa na butwaa baada ya kahawa yenye thamani ya shilingi milioni 3 kuibiwa usiku wa kuamkia leo. Magunia zaidi ya 100 ndiyo yalitolewa kutoka kwa kiwanda hicho.
Kilichotupata jana usiku ni kwamba tuliibiwa kahawa ya P1, ile ambayo ni kahawa grade 1, approximately kama ngunia 100 ama zaidi, ambayo tukipea value yake inakuja kitu kama katikati ya milioni 2.5 na milioni 3. Kwa wakati huu tunasikitika sana, manake si mara ya kwanza kuibiwa. Kuna wakati mwingine tuliibiwa kahawa mwaka wa 2017, japokuwa wakati huo hatukuibiwa kahawa mingi. Juzi juzi tu nilisikia CS wa Interior pamoja pia na naibu wa rais wakisema kwamba kwa sababu ya ile wizi ambao umekuwa ukiendelea kwa society za kahawa watapeana security, na mpaka wakati huu bado hawajapeana security.
Tunauliza sasa, tungeenda hata kuchukua hii loan kupitia hii kahawa tumevuna, sasa imeibiwa. Hii ingine iko sokoni bado hatujanunuliwa. Loan tumeshachukua na hii iko sokoni, hatuna kitu. Watoto tutapeleka shule na nini? Tafadhalini, kama mko na njia ya kutufuatilia hii kahawa yetu, tufuatilieni.
Imefika wakati, kwa sababu sasa hakuna vile utalinda kahawa na rungu na panga, na wale wanakuja kuiba sasa wanakuja na pengine mabunduki. So ningeomba serikali hasa our deputy president, hata kama kahawa ya Kaguru imeibiwa, hizi society zingine tujaribu kuwashughulikia wapewe security.
Wakenya 30,000 pekee ndio watakaoruhusiwa.